So leo somo letu nazungumzia kuhusu nguvu ya ufufuo. Nguvu ya ufufuo ndio somo ambalo nilihisi nizungumzie, na praise walipoanza nilisikia wakiomba tujazwe Roho, yaani atufufue kikundi kikue. Nilisikia kitu kama hicho wakati walikuwa wanaanza. So naamini kuna kitu Mungu anasema. Kwa ibada ya misa leo nikaona Kristu anamtoa yule mtoto ambaye alikuwa bubu kiziwi. Baada ya kumtoa ile pepo, yule kijana kama amekufa, lakini anaweza kumwamsha na anakuwa yuko sawa. So leo acha tuone Mungu anasema nini kuhusu nguvu ya ufufuo. Kwenye Matendo 1:8, Matendo 1:8, tunajua Kristo anatuambia wazi ya kwamba Roho Mtakatifu atakapowakujieni mtapokea nguvu na kuwa mashahidi wake kuanzia Yerusalemu, Yudea, Samaria mpaka misho ya dunia. Hasa hii nguvu ambayo ulipokea, sijui kama umejua ni nguvu aina gani. Sijui kama wewe kutafakari ni nguvu aina gani ambayo tulipokea. Na hiyo ndio nguvu ambayo nataka leo tuiangalie. Ni nguvu aina gani? Je, unajua una nini ndani mwako? Na je, unaitumia sawa na mapenzi ya Mungu au unamhadaa au unamdunisha ndani yako? Jambo la kwanza, Roho Mtakatifu anapokuja anakuja kufufua nini? Neno nasema tulikuwa tumekufa kwa sababu ya nini? Kwa ajili ya dhambi zetu. So eneo la kwanza ambalo Roho Mtakatifu anatufufua ni kutufanya tuwe watoto wa Mungu, kwa maana tulifanyika mali ya shetani, tuliibiwa na adui shetani, mili ikabaki naishi, lakini nafsi na roho zikawa zimekufa. So ndio Roho Mtakatifu anakuja kutufufua ili tuwe viumbe hai. Bila Roho Mtakatifu sisi sio viumbe hai. So eneo la kwanza muhimu la kufufuliwa na Roho Mtakatifu ni kufufuliwa nafsi yako na roho yako. Na kama atabaki ndani, utabaki wewe uko hai. Lakini kama ulimhuzunisha au mimi nikamhuzunisha akaondoka, basi we are living dead. Ni wale wanaotembea lakini wamekufa, neno nasema. So hebu naomba ndugu Mukiri somee Waefeso sura ile ya kwanza mstari wa 18 hadi 20. Waefeso sura ile ya kwanza mstari wa 18 hadi 20. Sikiliza Mungu anasema nini kuhusu hii nguvu ambayo tunapokea ya Roho Mtakatifu.
Anasema, namwomba Mungu aifunue mioyo yenu iweze kuona mwanga wake, mpate kutambua lile tumaini alilowaitieni na utukufu mkuu wa zawadi alizowawekea watu wake.
Kwanza anasema tufunguliwe macho ya moyoni, tufunguliwe macho ya ndani, sio macho ya nje tu. Na haya macho ya ndani hayawezi kufufuliwa, hayawezi kufunguka bila hii nguvu ya Mungu, bila Roho Mtakatifu. Ndio Paulo hapa anatuombea leo hii tufunguliwe macho ya ndani. Kuna macho ya nje, kuna macho ya ndani. Yale ya ndani hayaoni kwa kuona physically, lakini yanaona kwa imani, yanaona kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Endelea.
Mpate kutambua jinsi uwezo wake ulivyo mkuu mno kwa ajili yetu sisi tunaoamini. Uwezo huo unaofanya kazi ndani yetu ni sawa na nguvu ile kuu mno aliyomfufua nayo Kristo kutoka wafu, akamketisha upande wake wa kulia mbinguni. Neno la Mungu.
Tumshukuru Mungu. Mungu anasema tupate kutambua uwezo wake ulivyo mkuu mno. Mkuu mno inamaanisha hakuna uwezo mwingine juu ya huo, hakuna nguvu nyingine juu ya hiyo nguvu. Ulivyo mkuu mno, the greatest power, nguvu.
Na alisema kwenye Matendo ya Mitume 1:8, mtakaopokea Roho Mtakatifu mtapokea nguvu. Ndio uwezo huo anaosema. Anasema uwezo huo unaofanya kazi ndani mwetu. Kama kweli aliingia akatufufua tukawa viumbe vipya, Mungu anasema uwezo huo unaofanya kazi ndani ya walio hai, ndani ya Wakristo ambao wanaishi maagano ya Ukristo, uwezo huo ni sawasawa na ile nguvu kuu kabisa ambayo Mungu Baba alifufua Yesu nayo kutoka wafu. Yaani ili fumbo ukalielewa, hata unaweza kushangaa ni nguvu kiasi gani iko ndani mwetu. Yesu amekuja duniani kuniokoa na kuokoa. Tumemuua. Yesu yuko kaburini amelala. Siku ya kwanza imepita, siku ya pili imepita, siku ya tatu imefika, na alishatamka ambaye ni Mungu ya kwamba siku ya tatu nitafufuka. Baba yuko mbinguni amekalia kiti chake cha enzi. Baba hakushuka kuja duniani kwenda kaburini kumwambia Yesu amka. Hakuja. Baba akiwa kwenye kiti chake cha enzi, sijui alisemaje, kama alimwambia mwanangu fuka ama alitaja sijui. Lakini Biblia inaniambia kwamba nguvu ilimtoka Baba. Hiyo nguvu iliyotoka kwa Baba ambaye ni Roho Mtakatifu ikaja duniani ikaingia kwa mwili wa Yesu ikamfufua. Anasema hiyo ndio nguvu inakuwa ndani yako wewe kama unaamini, nguvu ya ufufuo. Bwana Yesu asifiwe. Je, unaamini hiyo nguvu iko ndani mwako? Ile nguvu ambayo Mungu Baba alituma akiwa kwenye kiti chake cha enzi, akatuma ikamfufua Yesu akainuka na akatoka. Hiyo ndio nguvu ambayo inakuwa ndani mwangu na ndani mwako wakati tunaamini. Hiyo ndio nguvu ambayo mwanakaramu anafaa kuwa anajivunia. Hiyo ndio nguvu ambayo Mkristo anafaa kuwa anajivunia, nguvu ya ufufuo, sio kutishwa tishwa hapa na waganga na wachawi. Wana nguvu kama hiyo? Hawana lolote. Yaani ukijua ulicho nacho ndani mwako kama Mkristo haufai kutishwa tishwa. Hiyo si nguvu ya, ni nguvu ya Mungu. Mungu mwenyewe ni uzima. Mungu mwenyewe ni wa milele. Anatupa nguvu ya ufufuo na anatufufua tokea ubatizo. Tukiishi maagano yetu ya ubatizo, tumefufuliwa, tutaishi milele. Na hiyo nguvu aliyofufuliwa naye ndio tuko naye, na sisi tunaweza kutumika kufufua wengine spiritually na hata physically. Wafalme wa kwanza 17, Wafalme wa kwanza 17 mstari wa 18 hadi 23. Tunamuona Eliya ametumwa na Mungu kwa mama mmoja mjane. Yule mama kulikuwa na kiangazi. Eliya ameinua mkono mbinguni, mvua imesimama, miaka itakuwa miaka mitatu nusu, ilikuwa imesimama tayari mwaka na ametumwa kwa huyu mama mjane aende akampe chakula. Mama mwenyewe maskini mjane ameokota kuni kidogo na ako na kamafuta kadogo na kaunga kadogo, anasema mwanangu nami tule kisha tufe. Hana lolote, lakini Mungu anamtuma kwake. Ile nguvu ya ufufuo inafufua mpaka uchumi, inaweza create kitu ambacho hakipo. Ndiyo aliyeumba naye toka mwanzoni, ndio ile nguvu anayesema inafanya kazi ndani mwetu. Hasa baadaye mtoto ule mama alikufa, akamwendea mtumishi wa Mungu akamwambia, jamani, una nini na mimi? Ulikuja kuchunguza madhambi yangu ili mwanangu afe. Hebu sikilize ilikuwaje.
Wafalme wa Kwanza 17 kuanzia mstari wa 17.
Na nane kabisa.
Baada ya hayo mwana wa mwanamke huyo mwenye nyumba akaugua, na hali yake ikazidi kuwa mbaya hata mwishowe akafariki. Huyo mwanamke akamwambia Eliya, ewe mtu wa Mungu, una kisa gani nami? Kumbe ulikuja kwangu kuzifichua dhambi zangu na kusababisha kifo cha mwanangu. Eliya akamwambia, nipe mwanao. Basi Eliya akamtoa mtoto kifuani pa mama yake, akamchukua juu chumbani mwake, akamlaza juu ya kitanda chake. Kisha akamsihi Mwenyezi Mungu akisema, Ee Mwenyezi Mungu, Mungu wangu, je, hata mwanamke huyu mjane ambaye ninakaa kwake naye ananitunza unamletea balaa la kumuua mwanawe? Kisha Eliya akajinyosha juu ya mtoto huyo mara tatu na kumuomba Mwenyezi Mungu, Ee Mwenyezi Mungu wangu, mrudishie mtoto huyu roho yake. Mwenyezi Mungu akasikiliza ombi la Eliya, mtoto akaanza kupumua tena.
Eliya akamrudisha mtoto chini kwa mama yake, akamwambia, "Tazama, mwanao yu hai." Huyo mwanamke mjane akamwambia Eliya, "Sasa najua kwa hakika kwamba wewe ni mtu wa Mungu na maneno aliyokupa Mwenyezi Mungu yaseme ni ya kweli." Neno la Mungu.
Tumshukuru Mungu. Mwanao yu hai. Sasa nimetambua kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu. Ile nguvu ya Mungu ya kuumba kumbe iko ndani mwako. Eliya anaomba Mungu, anaenda kwa Mungu na matendo ya huyu mama. Wewe utatetewa na nini? Anaenda na matendo yake, anamwambia Mungu, hata mwanamke huyu mjane ambaye ananilisha, ananitunza, amefanya mema, unamletea maafa, naomba umregeshee mtoto wake uhai. Mungu anasikia kilio chake, anamregeshea ile nguvu ambayo Baba alifufua Yesu kutoka wafu, anaiachilia, mtoto anafufuka. Bwana Yesu asifiwe. Eliya ana huo uwezo. Je, wewe na mimi? Anaenda kwa Mungu na matendo ya huyu mama mjane. Wewe na mimi, matendo gani itatutetea? Matendo ya Mitume sura ile ya 9, ili Agano la Kale, Agano Jipya, Matendo ya Mitume sura ya 9 kuanzia 36 mpaka 42. Utaona pia Dorkasi, mtu mwema mwenye matendo mema, ambaye hajali watu wanasema nini, anajali Mungu anasema nini, ambaye anatenda wema hata watu wakimsema, harudi nyuma, hasemi nimekwazwa ndio maana hata kundi cha sala, hasemi nimekwazwa ndio maana siko kwenye huduma. Anang'ang'ana, anafanya mema wakati mwenyewe amekufa. Mwenye matendo amekufa, matendo yake anamtetea hata akiwa kwenye kaburi. Hebu soma.
Matendo ya Mitume sura ya 9 kuanzia 36. Kulikuwa na mfuasi mmoja mwanamke mjini Yopa aitwaye Tabitha, kwa Kigiriki ni Dorka, maana yake paa. Huyo mwanamke alikuwa akitenda mema na kuwasaidia maskini daima. Wakati huo ikawa kwamba aliugua akafa. Watu wakauosha mwili wake wakaulaza katika chumba ghorofani. Yopa si mbali sana na Luda. Kwa hiyo wafuasi waliposikia kwamba Petro alikuwa Luda, wakawatuma watu wawili kwake na ujumbe, "Njoo kwetu haraka iwezekanavyo." Basi Petro akaenda pamoja nao. Alipofika alipelekwa ghorofani katika kile chumba. Huko wajane wengi walimzunguka Petro wakilia na kumwonyesha makoti na nguo ambazo Dorka alikuwa akitengeneza wakati alipokuwa hai. Petro aliwatoa nje wote, akapiga magoti akasali. Kisha akageukia ile maiti akasema, "Tabitha, amka." Naye akafumbua macho yake, na alipomwona Petro akaketi. Petro akamsaidia kusimama, alafu akawaita wale watu wa Mungu na wale wajane, akamkabidhi kwao akiwa mzima. Habari ya tukio hili ilienea kila mahali huko Yopa, na watu wengi wakamwamini Bwana. Petro alikaa siku kadhaa huko Yopa, akiishi kwa mtu mmoja mtengenezaji wa ngozi aitwaye Simoni. Neno la Mungu.
Petro aliamini na Mungu akamtumia. Ameitwa kwa ajili ya matendo. Huyu mama kama angekuwa na matendo machafu, Petro angeitwa? Mwenyewe amekufa, lakini matendo yake bado yanasema, bado yananena. Hata leo bado Dorkasi ananena, leo hapa ananena. Matendo yake bado yananena. Na Petro anakuja anaonyesha kazi nzuri aliyokuwa anafanya. Biblia inasema mama huyu alikuwa mtu mwema na daima aliwasaidia maskini. Alikuwa na matendo ya huruma. Tunapoingia kwenye Kwaresma, alikuwa na matendo mazuri, hakuchoka. Wanaonyesha makoti yake aliyekuwa anashona akisaidia maskini. Na Petro anamwambia amka, anaamka. Ile nguvu ya ufufuo. Yesu aliwaambia Petro na wenzake, na anatuambia kama sisi ni waumini na muamini, tutafanya yale ambayo mwenyewe alifanya na hata zaidi. Yesu alifufua, Petro amefufua. Hiyo nguvu ya ufufuo iko ndani mwako, iko ndani mwangu. Paulo alifufua wakati alikuwa anahubiri ghorofa ya tatu, mtoto akaanguka chini akafa. Na Paulo akaenda chini akamwombea yule mtoto, nguvu ya ufufuo ikashuka na yule mtoto akawa yuko hai. Kuna mifano mingi kwenye Biblia.
Ya watu walioamini Mungu akawatumia. Kunao watu wanaishi leo hii na Mungu amewatumia kufufua physically. Mmoja ni Father Bashobora Uganda, amefufua sio mtu mmoja wala tu wawili. Watu wamekufa kabisa, wanangojea kuzikwa na amesali wakafufuka. So inategemea wewe na wanakaramu wako, unaamini ama unaona hizi ni story. Petro aliamini, Paulo aliamini, Elia aliamini. Aliyekuja baada ya Elia anaitwa nani? Elisha. Elisha alitumika kufanya mambo makubwa sana, pamoja na aliyefanya akiwa hai, hata akiwa amekufa, mambo makubwa bado yanatendeka. Wafalme wa Pili sura ile ya 13 mstari wa 20 hadi 21. Mtu mwema, mtu mwadilifu, nguvu yake haiishi na kuzikwa. Mtu mwadilifu, ndio maana kanisa kabla itangaze mtu ni mtakatifu yuko mbinguni, lazima atende miujiza baada ya kuondoka. Lazima watu wakiitasida jina lake, Mungu aachilie nguvu ya ufufuo, mambo yatendeke, watu wapone, wafufuliwe, wafufuke, ndio tujue hakika huyu mtu yuko mbinguni. Elisha aliomba double portion ya Elia. Elia ambaye amefufua, yeye aliomba double portion na Mungu alimtumia kwa njia kubwa sana. Baada amekufa, nini kilitendeka? Hebu tusikie neno. Sura ya 13 mstari wa 20 na 21.
Elisha alifariki akazikwa. Kila mwaka makundi ya Wamoabu yalikuja kuishambulia nchi ya watu wa Israeli. Wakati mmoja, wakati wa mazishi, watu waliona kundi moja wapo la watu waliobeba maiti, wakamtupa yule maiti kaburini mwa Elisha na kukimbia. Mara maiti huyo alipoguza mifupa ya Elisha, alifufuka na kusimama wima.
Na akakimbia. God is na akatoroka, aliona jeshi linakuja. Wewe imagine mtu wa Mungu amekufa, amezikwa, yuko mbinguni, kilichobaki ni mifupa peke yake, imekauka. Watu wanaenda kuzika makaburini, wanaona adui yuaja, wanakimbia, ile maiti wanatupa. Kwa mpango wa Mungu, ile maiti inawekwa kwenye kaburi la mtumishi wa Mungu. Sikae ingeuka kwenye kaburi lako, nini ingetendeka? Ilipoanguka pale, Biblia inasema ile maiti ilipogusana na mifupa, ule uwepo wa Mungu uko kwenye mifupa ya Elisha. Ndio maana unaona kanisa Katoliki tunakuwa na relics za waliokufa wakiwa ni watakatifu, watu wazuri, na watu wanaona kama tumechanganyikiwa. Relics za mtu mwema bado zina nguvu, ndio maana zinatunzwa. Mifupa ya Elisha inafua jamaa anaamka, kuoneshana mtu mwadilifu hata ukifa physically, kwa maana Roho Mtakatifu yuko ndani, nguvu ya ufufuo iko ndani, haujakufa bali ni mwili umezikwa tu, lakini wewe uko hai na nguvu ya Mungu inaambatana na wewe. Ndio maana sala zako bado zina nguvu. Ndio maana naomba sala za watakatifu. Lazaro alikuwa amekufa, amezikwa na nuka siku 4, na tunaona Yesu anakuja anasema mimi ni Bwana wa ufufuo, na anamfufua Lazaro. Anaamka, anatoka nje, amefungwa sanda, anawaambia mfungue, anafunguliwa na anaishi. Na Yesu anasema haya niliyofanya wanaoamini watafanya zaidi. Kama alifufua mtu ambaye amekufa siku 4 amezikwa, sio jambo la shangaza hata leo kufufuliwa. Sio jambo la shangaza hata maiti kabisa imezikwa ikiamka na itembee. Inawezekana kwa Mungu. Ni nguvu ya ufufuo. Na ndio Kristo anatuambia kwenye Waefeso ambaye tulisoma sura ya kwanza mstari wa 10 kuendelea, nguvu inayofanya kazi ndani yetu. Kama kweli sisi ni wanakaramu, kama kweli sisi ni Wakristo, kama kweli sisi tunatafuta uadilifu, utakatifu, anasema hiyo nguvu inayofanya kazi ndani yetu ni sawa na ile nguvu kuu mno ambaye Baba alifufua Yesu naye kutoka wafu. Hiyo nguvu ikija, pepo gani atabaki ndani? Inakuja kufufua, inaondoa kazi ya shetani, inateketeza, inafufua afya, inafufua kila hali. Sasa leo tuombe hii nguvu tushukie, na tukiamini utaanza kuona mambo yakibadilika. Utashangaa unakutana mgonjwa alikuwa na afya, mnazungumza, unamsalimia, alafu nasikia yule mgonjwa alipona. Unashindwa kivipi?
Kwa maana nguvu ya ufufuo iko ndani mwako. Kama watu walikuwa wanaguza Yesu, nguvu inamtoka. Watu wanapokea vitambaa ambavyo Petro alikuwa anatumia au nguo yote aliyempelekea kaombea, wanawapelekea wagonjwa wanapona. Mbona isiwe leo? Kwa nini nguvu hii ilegee? Kwa nini irudi nyuma? Kwa nini isiwepo? Tumechakachua imani. Tuombeni Mungu atuongezee imani, tuishi imani ya kweli, tutafuteni utakatifu, tusikimbizwe na mbinu za kisasa, mitindo ya kisasa, hali za kisasa mbali, tutafuteni utakatifu. Ndio nguvu hii ambaye ni takatifu ingie ndani mwetu, tufufue na ifufue walio around us. Hebu tusimame, tusimame kama watu waliofufuliwa, kama jeshi. Kwa jina la Baba na la Mwana, Roho Mtakatifu. Hebu twende mbele za Bwana tumuombe msamaha mahali tumemshuku, mahali hajamwamini, mahali tumemwasi. Wewe unajijua na anakujua, mimi najijua na Mungu ananijua. Hatuwezi kumficha lolote. Yale ambayo tulikuwa tunaficha nafikiri hajui, muombe msamaha, kwa maana Daudi alifikiri ameficha mpaka Nathani akatumwa kwake. Twende mbele za Bwana tuombe msamaha. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai, naomba msamaha Kristo Mfalme kwa dhambi zangu, kwa maovu yangu.
Katika jina la Yesu Kristo, Mungu mwenye rehema na huruma, tuomba huruma zako Mungu mtakatifu, tuomba upate kutusamehe Mungu kwa yale ambayo tumeyatenda Bwana, kwa mawazo yetu, kwa maneno yetu Mungu tumeyafanya, tumekosa hata kuwa na imani kwako Mungu. Kwa mambo mengi Mungu mtakatifu tumekuasi, tumeacha njia zako Mungu. Tuomba Mungu ukapate kutuhurumia, tusamehe Mungu.
Tuombe msamaha, tulilie Mungu, tulilie Mungu.
Mungu tusamehe Bwana, wewe uliyejaa huruma na neema, wewe Mungu unayesamehe dhambi zote Bwana.
Ni Mungu mwenye huruma na rehema nyingi, ni Mungu anayesamehe, ni Mungu ambaye hakatai moyo uliyevunjika na kubondeka.
Moyo wangu umevunjika mbele zako Mungu, ukiomba huruma yako Mungu, ukiomba Mungu unisamehe, nihurumie Mungu, nisamehe, nisamehe mimi niliye dhambi, nisamehe mimi nisiyostahili Bwana.
Anasema moyo uliyebondeka na kuvunjika kama hata ukataa. Kristo anasema I will never reject any soul. Sitawahi kataa nafsi yote ambayo inarudi kwangu. Mwana mpotevu aliporudi akataliwa mbali, alipokelewa.
Bwana.
Hebu tuite damu ya Yesu ituoshe, damu ya Yesu itakase, damu ya Yesu ibadilishe. Damu ya Mungu alichinjwa sadaka ili tupokee uhai tena, tupokee nguvu ambaye ni ya kufufua. Alishachinjwa sadaka kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Hebu tulilie damu ya Kalvario, damu ya Kristo, damu ya Mungu mweza yote, damu ya mwana kondoo wa Mungu ituoshe, ivunje mihuri yote ya shetani juu ya maisha yetu, ivunje mihuri yote ya shetani juu ya maisha yetu, ndoa zetu, watoto wetu, wajukuu, wazazi, ya mababu, ivunje kabisa. Damu ingine yote ambayo ilimwagwa kinyume na mapenzi ya Mungu, ya sadaka zote, damu ya Yesu ivunje kabisa, ivunje kabisa, na hizo covenant, hiyo mikataba yote iliyowekwa iondolewe na damu ya Yesu kabisa, ifutwe. Damu ya Yesu ng'oe mizizi yote ya dhambi ndani mwetu. Napofanya toba, damu ya Yesu inaondoa kabisa. Yesu alichinjwa sadaka ili mimi na wewe tuishi, ili nguvu ya ufufuo itujie. Hauwezi kufufuliwa kama Roho Mtakatifu hajaingia ndani. Tuombe neema leo. Roho Mtakatifu kama aliondoka, tulimhuzunisha, hawezi kurudi tena, hawezi kutawala. Leo tuombe nguvu ya ufufuo. Hebu jiombee nguvu ya ufufuo. Pray for the power of resurrection. Jiombee. Mungu anasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni mlango nanyi mtafunguliwa. Hebu bisha mbingu leo, ambia Mungu leo nimeamini nguvu ya ufufuo inafanya kazi kwa wale waadilifu, wale wanaokutafuta. Hebu mahidi kubadilisha maisha yako leo, umtafute kwa roho na kweli. Hii nguvu iachiliwe, kikundi cha sala kifufuke, maisha yetu ifufuke, ndoa zetu ifufuke, mahusiano yetu yafufuke, watoto wetu wafufuke, elimu yetu, yaani kila hali ya maisha tuinuliwe, hata uchumi wetu ufufuke. Yule mama mjane hakupungukiwa na chakula, kiangazi kiliisha akiwa salama na nyumba yake, hawakuwahi kufa, walijazwa neema. Hebu tuombe nguvu hii ya ufufuo, tupate pamoja Roho Mtakatifu napoalika nguvu ya ufufuo.
Thank you, Jesus. Roho, Roho, twakualika. Roho, Roho, twakualika. Roho, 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 twakualika.
Mwalike kwa maisha yako yafufue.
Familia zetu Roho, Roho,
Mwalike kwenye afya yako ifufue. Mwalike kwenye watoto wako afufue.
Kukaribisha Roho wa Bwana.
Mwalike kwenye wazazi wako afufue.
Tunakualika Roho wa Bwana, tunakualika Roho wa Bwana, endelea
Mwalike kwenye kikundi chetu cha sala afufue. Mwalike kwa Wakristo wote atufufue katika dunia hii ambayo imekuwa giza.
tunakualika
mahali hapa
Roho wa Bwana, endelea kujaza kila mmoja, Holy Spirit, Roho wa Bwana,
Come Holy Spirit, njoo tufufue Bwana.
the anointing
Roho wa ufufuo njoo, nguvu ya Mungu uliyefufua Kristo toka wafu njoo tujaze tena na nguvu mpya, neema ya ajabu.
tunakuhitaji Roho Mtakatifu, tujaze Roho wa Bwana, tunahitaji nguvu zako Bwana. Roho wa Bwana, tunazidi kukualika Roho wa Bwana.
Mioyoni mwetu
Roho wa Bwana, endelea kutujaza tena Roho wa Bwana, endelea kufanya jambo jipya ndani yetu Roho wa Bwana. We want you to call upon you, Holy Spirit. Come, Holy Spirit, you your power. Rejuvenate each and every one of us, Holy Spirit. Restore what is lost in us, Holy Spirit. Come, Holy Spirit,
Njoo Roho
Thank you, Holy Spirit.
Holy Spirit, come, Holy Spirit, come,
Mtakatifu,
Thank you for your presence, Holy
Holy Spirit.
njoo na nguvu na
Fill this
Spirit.
uwezo,
Roho wa Bwana.
Karibu Roho Mtakatifu,
Tujaze Roho wa
njoo na mamlaka ya mbinguni,
jaza mioyo yetu Roho Mtakatifu, jaza mioyo
kila mmoja yetu Roho wa Bwana.
njoo na uwezo wa kufufua.
Shuka kwa moto wako Roho wa Bwana.
yetu Roho Mtakatifu, takasa
Shuka
Tuongezee imani Roho Mtakatifu,
afya zetu Roho Mtakatifu, takasa akili zetu Roho
utakase Roho wa Bwana.
tuongezee kuamini
Takasa kila mmoja wetu Roho wa Bwana.
Mtakatifu.
inawezekana.
Mtakatifu, tunapoabudu
Rejesha iliyopotea ndani rejesha amani tena ndani
Achilia nguvu na uwezo,
nguvu zako Roho Mtakatifu,
yetu, rejesha
achilia mamlaka ya mbinguni Roho Mtakatifu.
tujaze itokayo kwako Roho Mtakatifu, tujaze na neema
ndani yetu, rejesha sifa tena ndani yetu Roho wa
Thank you Holy
itokayo kwako
Bwana.
Spirit.
Roho Mtakatifu.
Fufua yaliyokufa ndani yetu.
Thank you, Mfalme.
Thank you, Roho wa Bwana.
Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy
Funga
Natarajia kama
Spirit.
macho tu, weka mikono wazi, weka mikono wazi kama unatarajia.
Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit.
Roho Mtakatifu, achilia nguvu na uwezo. Mikono hii yetu hatujaitumia vizuri,
Spirit. Come, Holy Spirit.
tumeifanya iwe najisi. Tunaomba huruma yako. Damu ya Kalvario, takasa mikono hii, takasa akili zetu, roho zetu, miili yetu, takasa kila kiungo cha mwili wetu. Umetuambia kwa neno lako kwenye Marko 16 mstari wa 17 na 18, wanaoamini ishara na miujiza itaandamana nao. Achilia nguvu ya uponyaji, achilia nguvu ya kufunguliwa, achilia nguvu ya ufufuo. Kristo Mfalme, tutumie. Walio na wagonjwa nyumbani leo, Kristo Mfalme, naomba na kuendelea, wanapoombea kwa imani na kuweka mikono, fanya jambo jipya, kalete ufufuo. Hali ambazo zimekufa kufa, hata uchumi wetu ambao umekufa kufa, mikono hii achilia favor yako. Do something new, God. Multiply kidogo tulicho nacho, kama yule mama aliyemlisha mtumishi wako. Fanya kitu kipya, Kristo Mfalme. Fanya kitu kipya, Mfalme wa mbingu na nchi. Hebu kama wewe ni mgonjwa, weka mkono mahali unaumwa kwa imani. Kama wewe ni mgonjwa, weka mkono mahali unaumwa kwa imani. Kristo Mfalme, achilia nguvu ya uponyaji na kufunguliwa. Wewe ni Mungu unayeweza, wewe ni Mungu unayeokoa, wewe ni Mungu unayefufua. Tunatii neno lako na wewe haudanganyi. Mungu aliyeweka mkono kwa imani, walioweka nia kwa moyo yao, wewe unayesoma mioyo, naomba uachilie nguvu. Tamka neno kama ulivyotamka kati Eliya aliomba ule mtoto afufuliwe, kama ulivyofanya wakati Kristo aliambia Lazaro toka nje, kama ulivyofanya Yesu akiwa kaburini, kama ulivyofanya kutumia mifupa ya Eliya, Elisha. Mungu achilia nguvu ya ufufuo, fufua kila kiungo cha mwili wetu ambacho hakifanyi kazi sawasawa. Fufua Kristo Mfalme, fufua afya yetu, akili zetu, roho zetu, miili yetu, fufua kila hali ya maisha yetu na uchumi wetu, na uchumi huo ukutukuze, bali usitumike kugandamiza wengine. Achilia neema ya kusaidia maskini walio kwenye hitaji, kwa maana ni amri yako. Unasema mbinguni utatuambia, nalikuwa na njaa, nalikuwa na kiu, nalikuwa uchi, nalikuwa gerezani, nalikuwa mgonjwa. Naomba jibu liwe tulikutendea jambo. Tuwe pamoja na watakaokuwa mkono wa kulia watakaoingia mbinguni. Nyosha mikono yako nyumbani kama kuna mgonjwa kwa imani. Mungu achilia nguvu na uwezo nyumbani. Kristo Mfalme, kaponye walio wagonjwa, waliotekwa na mapepo na majini, kawafungue. Kila nguvu ya shetani teketee, kila ngome teketee, kila madhabahu ya shetani yavunjike kwa jina lako Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Achilia nguvu na uweza Bwana, leta hasara kwa ufalme wa shetani na tungugu twake tudogo tudogo. Wacha ulimwengu utambue kwamba unaishi na wewe ndio Mungu mwenye nguvu. Hii nguvu ya ufufuo naomba usiku wa leo Bwana ikafufua familia zetu, ndoa zetu, shughuli zetu zote, ikafufua kanisa lako dunia nzima, ikafufua parokia yetu pamoja na kikundi chetu cha sala, Fanya kitu kipya, wacha yote iwe kwa ajili ya sifa na utukufu wako. Kwa njia ya Kristo tunaomba na kuamini.
Amen.
Maroho yote ya revenge na counter attack tunayafunga chini ya msalaba wako mtakatifu, hayana mamlaka kabisa. Tunamteka nyara Lucifer, wakuu wote wa uovu na majeshi yote ya pepo na majini, nayang'oa toka kila eneo, kwenye kila chombo, kila kiumbe, kila mwanadamu, na kuwafunga chini ya msalaba wako mtakatifu. Wacha nguvu ya ufufuo tufufue, ifanye kazi ndani mwetu, ili tufanikiwe hapa kulingana na mapenzi yako, mwisho wa safari yetu naye mbinguni milele yote. Kwa njia ya Kristo tunaomba na kuamini.
Amina.
Jina la Baba,
Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele na milele. Amina.
Makofi kwa Yesu.